Ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo tangu hapo nilikuwa mdogo sana na walinipa ukubwa, walinionyesha kwamba wewe unajua kuigiza. Ni mtu ambaye nikiongea jambo anacheka, ni mtu ambaye nikifanya hiki anafurahia. Ni mtu ambaye hata nikisema naenda kwenye interview kumponda, anajua ofisi dogo langu chizi. Yaani naishi naye baridi tu mwenzio. Mimi mwanzo ananipenda wewe. Unaonaje? Mimi bipolar by no, bipolar by no.
Hivyo hivyo. Okay.
No stress baby.
Gigi bwana, juzi nikakutana na tetesi kwenye mitandao ya kijamii bwana, Gigi ile crown yetu ile imeuzwa. Nikasema jamani, Mama Maira nimjua mimi bosi huyu kweli? Balozi. Umeziona lakini na wewe?
Sikiza. Unajua miogo? Mchele, mchicha, ongele vitu kama hivyo vinavyowahusu. Ugali, marage, mandondo, mlenda, dagaa, kamba, samaki. Achana na crown yangu.
Haujauza.
Achana na crown ya Mnyakyusa. Yaani hata kama nataka kununua gari nyingine, nitaongeza. Ile gari ni kama kumbukumbu, makumbusho. Na usaje makumbusho?
Okay.
Yaani sijaweza kununua gari kigari, naweza kununua gari. Yaani gari, na drive gari, na drive car, na par.
Okay.
Mbona mkae kwa kutulia?
Okay.
Yeah.
Leo umeposti picha yako fulani hivi, enzi hizo ulikuwa bonge sana, ulikuwa na mwili fulani hivi, sasa hivi upo slim nini hivi ulivyokuwa vile mara ya kwanza na sasa hivi ulivyo, una feel comfortable ukiwa na muonekano upi?
Sexy mama. Ogajo mama. Ngoja niangalie.
Jamani, huyo Gigi Money, hebu angalia kwanza muonekano wake kwanza.
Nitazame. Wewe unavyoona ule mwili tangu najua alikuwa anamiliki nini zaidi ya nywele na fungus kwenye kichwa.
Kwani Gigi?
Ukulu. Sikiza, mwili usimdanganye msichana wote mwenye shape. Mimi nishakuwa nao na ukuniletea chochote kwenye maisha yangu. Be smart, be wise. Jua unafanya nini, unataka nini. Sasa maisha yenyewe ni ya muda mfupi. Naambia hata nyinyi kaka zangu, maisha ni ya muda mfupi. Unaweza ukasema sitaki kuoa na wala naona wala, utadondoka kwa mwanamke tu na utaoa. Unanielewa? So be wise is like you have to be smart.
Okay.
Mimi sikutegemea mwili wangu kufika hapa nilipo mzee, na ninao huu hapa bado. Unanenepa unakonda, ni kula kwangu tu. Najicontrol hatari hapa nimekula mara moja utumbo unaniuma. Yaani niko kwenye diet. Asubuhi naamka na slim tea naisha product. So I'm very careful with my body because mimi ni mnene.
Okay.
I'm a chubby baby girl. Sijafanya surgery na hela. Haya meno tu mpaka sasa hivi bado naongea na daktari kama kaniibia. Kufanya hiyo surgery ya meno, nitaweza kufanya surgery ya mwili?
Don Masha, Don Masha, naomba kidogo tusogee hapa.
Tajiri huyu.
Sasa hivi unapita kwenye carpet afu muonekano unabadilika.
Jonijo.
Na hisi ni Gigi wewe?
Kila siku jamani, kwanza nimevaa viatu virefu.
Jonijo. Kwa elini hapa huko.
Waandishi mnakuwa muongee na kiatu kwanza nilichovaa, afu muongee na makeup, afu muongee na wigi kutoka kwa Jonijo, afu muongee na Eleni.
Ndio waongee na mawigi bwana.
Kope zimetoka kwa Gigi. Sasa kila siku toka nipo na Gigi mimi nazidi kubadilika.
Kwanza tangu anakujua ushakuwekea wiki zote sita hivi.
Napendeza. Haya.
Afu unamuita Masha chawa kisa karibu na mimi ukae kwa kutulia.
Tena waje taratibu.
Unaumia kichwa chao.
Hapana, naumia sana kwa sababu sio chawa.
Waje taratibu.
Mimi sijakuwa na chawa, mimi have real love.
Bibi tulia. Mimi naonaje? Calm down please binadamu. Stop. Acha tu mimi niwe nikiwa chawa na nafasi gani?
Baby you Swahili.
Nina shida gani?
Hivi chawa manake nini kwani?
Event zote.
Chawa manake
Chawa yani ni yule mtu ambaye anang'ang'ania, ana force.
Mtu anang'ang'ania, yani ana force, Masha force. Mimi namfuata Masha mpaka nagonga.
Ah, acha wajue kama mimi nang'ang'ania na force.
Hapana baby, you are very unique.
Event zote sipati shida. Na ile makeup nimelipiwa.
You are unique, una shape kifuani.
Sipati tabu. Don Dada kwanza natoka kwenye Uswahili.
Hebu imagine mimi nani?
Kutoka kwenye Madela mpaka hapa kwenye Class.
Kasi hivi.
Don Masha.
Don Dada.
Sijilia nimeagiziwa. Inatosha tuondoke.
Aka kasema tajiri.